Viongozi wa dini nchini wameunga mkono kuundwa kwa Tume Huru ya Uchunguzi wa Vurugu zilizotokea kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ya mwaka 2025, wakieleza kuwa hatua hiyo inaleta matumaini mapya ya kuimarisha umoja wa kitaifa. Akizungumza leo, Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Ali amesema ana imani tume hiyo itafanya kazi kwa ufanisi na kusaidia kuponya majeraha yaliyotokana na matukio hayo. Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Mahimbo Mndolwa amesema kuanzishwa kwa tume hiyo kunaonyesha mwanga na mwelekeo sahihi wa taifa katika kutafuta haki na maridhiano. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Kweli kwa aina ya watu tulio nao mle ndani katika tume ile, tunaelekea mahali sahihi ambapo tunaamini kabisa tutakuwa na taifa sahihi huko mbele. Na kwa kweli tusiseme tu kwa taifa, hata kwenye familia, mgogoro ukianza, anzeni nyinyi wenyewe ndani. Katika maandiko sura ya 18 ya Injili kama alivyoandika Mathayo, tunaambiwa kwamba ndugu yako akikukosa, ukianza naye ya 15, unaenda kusema naye kwanza we mwenyewe, huwaambii watu wengine. Kama hakukusikia ndio utaita watu wengine, kama hakuwasikia hawa ndio utaliambia kanisa. Na kwa hiyo kwa kuanza sisi wenyewe ni kuonyesha ukomavu mkubwa kabisa. Na kwa miaka mingi tumefanya mengi sisi wenyewe tangu tumepata uhuru. Hatukwenda huko nje kupiga parapanda. Tutapiga parapanda pale tunaposhindwa. Hatukushindwana, hatukushinda, lakini tutatokea mahali ambapo tutafanya mambo haya yaonekane kwamba sisi ni taifa lililo huru, mawazo yaliyoko nje yatapokelewa pale ambapo hatukuweza sisi wenyewe. Lakini tumeshaanza kuonyesha tunaweza. Na kama tunaweza, kwa nini tutazame tu nje? Mawazo ya nje hatutayakataa, lakini hatuwezi kuyakimbilia hayo kama sisi wenyewe hatukushindwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa ambayo tumefikia. Mimi mwenyewe nasema hapa ni mwakilishi wa kanisa Anglikana kwenye UN. Tumeshiriki vikao mbalimbali, tumekuwepo kwenye UN Convention na tumesema walipotuuliza, nyinyi wa Tanzania kwa nini hamtukaribishi kusema juu ya haya yaliyotokea? Na tumewaambia tu wazi, tutawaita pale tutakaposhindwa. Hatukushindwa na ndio maana hatujawaita. Tutakukaribisha tu kama tutaona tumeshindwa. Lakini tumekuwepo kwenye mikutano ya maaskofu wakuu, wameuliza maswali haya haya na tumewaambia wazi tu, jamani, tutawaita pale ambapo tumeshindwa. Hata katika kanisa ikitokea migogoro, tunaanza wenyewe ndani, tukishindwa tuenda kwenye miamvuli mingine. Na kwa kuwa hatujashindwa, naamini tutatokea.
Nadhani tume hii iko sawasawa sana katika muktadha wa haki na maridhiano ya kitaifa, jinsi ambavyo imeanza na namna ambavyo inaendelea. Naiona iko sawasawa na matarajio makubwa mazuri, matokeo mazuri kutokana na tume hii. Tume naona ina weledi mkubwa na ina uwezo mkubwa na umahiri mkubwa, sababu hata mimi mwenyewe nimeitwa na tume kwa ajili ya kwenda kujaribu kuangalia maoni yangu au rai yangu. Kwa hiyo nimeona kwamba ina uwezo mkubwa na yaliyotokea kabla na yatakayokuja baadaye na hali halisi, naona tume inaweza ikafanya kazi nzuri sana, na nina hakika kwamba mpaka sasa hivi imefanya kazi moja nzuri sana. Kwa hiyo tume itatuweka mahali pazuri sana. Ilikuwa ni wazo na fikra kubwa nzuri ya kuundwa tume na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilikuwa ni njia moja iliyokuwa sahihi ya kuundwa tume hii, na kama nilivyosema mwanzo kwamba inaweza ikaponya majeraha na inaweza ikaleta pozo kubwa kabisa kutokana na kazi ambayo wameifanya na ikaleta matokeo makubwa katika nchi yetu na ikarudisha katika nchi yetu katika hali yake ya kwanza. Ndio kazi yetu ya siku zote ambayo tunaifanya kwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na kusimama barabara katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini kuhakikisha kwamba maridhiano yanakuwepo na watu wanafikia katika usuluhisho uliokuwa mzuri. Ni muhimu kwa sababu ndio haki yetu kutafuta suluhu kwa ndani, kukaa, kusikilizwa, hata wenye madai, kila mtu anahitaji kusikilizwa, alafu katafuta njia ya ufumbuzi kulifumbua jambo hili, na ni juu yetu sisi kuweza kuyasimamia hayo na kuyashughulikia hayo kwa ukamilifu ili kuhakikisha kwamba Shughuli zetu nyingi tunazimaliza humu ndani ya nchi, sio zitoke ndani ya nchi wakatuamulie watu wengine. Watu wengine hawana uamuzi juu ya mambo yanayotuhusu sisi ndani ya nchi yetu. Sisi ndio tunajua Tanzania, tunajua yaliyomo ndani ya Tanzania, tunajua siasa Tanzania, tunajua kila kitu ndani ya Tanzania na tunajijua wenyewe, na hata tunavyoendesha mambo yetu tunajua si wenyewe. Tusitoe nafasi tena ya kusuluhishwa na watu wengine nje, wakati uwezo wa kuweza kujisuluhisha wenyewe ndani upo.